Kuwashukuru wasimamizi wote wakiwemo mwenyekiti wa Mgeni Ndondo CUP, lakini wasimamizi kutoka ZFF. Na tumeona sasa hivi tunaingia katika hatua ambayo itatupelekea sisi tuingie kwenye robo finali. Sasa niendelee kuambia wananchi wenzangu, kwa sababu kama tunavyoona malengo ya Mgeni Ndondo CUP ambayo tunaendeleza nayo pia ni kuona vipaji, lakini pia ni kukataza udhalilishaji, mimba za umri mdogo, utoro mashuleni, yani yale mambo mabaya yote, lakini ikiwemo risiti ya mkono na kudai risiti za kielektroniki. Niwaambie wananchi wenzangu, tunaponunua bidhaa tuhakikishe kwamba tunadai risiti, lakini si risiti tu, bali ni risiti ya kielektroniki kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo niendelee kuambia tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba ligi yetu ya Mgeni Ndondo CUP inakamilika, lakini tukiwa katika amani na utulivu. Niseme tu kwa kweli hamasa ni kubwa na ule ujumbe na unafikia, kwa sababu nimeona leo, kwa mfano leo wakati wanacheza Makangale na Kinoe, jamii yenyewe wamenitaka niweze kushiriki katika hii. Kwa hiyo kuonesha kwamba ile hamasa ni kubwa na lengo linaeleweka. Kwa hiyo zaidi ni kushirikiana, lakini kubwa zaidi tudai risiti kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini si risiti tu, bali ni risiti za kielektroniki. Hichi ndo nakitaka.
Kwa jina naitwa Juma Tembo, goalkeeper wa shehia Makangale. Kiukweli mashindano ni mazuri, tumeanza hatua ya kwanza kwa kutoa wapinzani wenzetu wa tunaoishi pamoja, na leo tuna furaha kwa kutinga hatua ya robo finali ya mashindano ya Mgeni Ndondo CUP 2023. Kikweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutuandalia mashindano haya, kwa kutukutanisha pamoja na vijana tunakutana hapa siku zote. Kiukweli mimi nampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, azidi kuimarisha mashindano yawe mazuri, tunawapongeza sana, asanteni sana. Kweli ameniongeza confidence kwa sababu ni mashindano mengi nishacheza, mwaka jana nilicheza mpaka nikafikisha timu yangu hatua finali. Kwa hiyo na mara hii nawaahidi wa mashabiki kufika hatua nyingine tena ya finali kwa msimu.
Muumini Masudi Abdalla ni mkaazi wa Konde Kipange, Shehia Kipange, na ni kapteni wa timu ya Libakuza. Kwa mpira huu tuliokuwa tukicheza ni mpira wa wadi tuliokuwa tukicheza. Kwa hiyo katika kugombania yote mambo yote yaliyotokezea yasiyotokezea, unajua mpira ni kitu cha fair, na siku zote tunashukuru mama yetu mkuu wa wilaya kwa kutuwekea hii nafasi ya kutaka kucheza mpira, kwa sababu ametuepusha na mambo mingi sana sasa hivi, kwa sababu kuna wengine vile vile wanaendea, wengine wanavuta bangi kitu kwa muda huu hapa hapa wanaovuta bangi, wale wanaovuta unga hawapo hawaendi kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana mwana mama. Kwa hiyo inshallah kwa kheri tupo pamoja.
Naitwa Juma Maulid Machano, ni mkazi wa Vilima Vitatu, nafanya kazi ya uamuzi, naendeleza darasa la form 3 na vijana wenzangu naomba watu sapoti au wanisapoti na wao waje kujiunga kwa hii kazi. Kazi ni ngumu, ila ukiwa serious inakusaidia na Mungu naye anakusaidia, ila kazi ukiitaka na wewe inakutaka. Yaani naomba wenzangu wasiniangushe na mimi sitowaangusha. Naomba waje wanisapoti na mimi nitawasapoti. Vijana waache mambo mabaya, waje kujihusisha kwenye mambo ya kama hizi hapa, waache kukaa vikundi vibaya, waache stress mbaya, waje kutusapoti na wao wajiunge. Hivi nashukuru Mungu na anisaidie, sijawahi kupata changamoto ya kupigwa.